الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا ولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك ولدنا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. Leo tutasoma aya ya 38 katika Surat Tawbah na 39. Ambapo Mwenyezi Mungu atilia mkazo juu ya jihadi. Surat Tawbah yote ni masala ya jihadi na misimamo ya kupambana na wathaniyin. Lengo kubwa la Mtume ilikuwa kuisafisha Maka na pambizoni zake Maka na masanamu. Ibrahim alizaa watoto wengi na wote wengi wakawa ni mitume. Tumbo moja la Ismail halikutoa mitume isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huku kulitoka baada ya Ismaili, baada ya Ishaqa, Yaqubu, Yusuf, ikaendelea mpaka kafika kwenye Musa, ikaendelea mpaka kwenye Isa, na mitume yote ya Bani Israila yatokamana na tumbo la Yusuf na Yaqubu, yule akiitwa Israeli. Lakini hakuna aliyofuata ile legacy, hakuna aliyokuja akaimaliza ile legacy isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wote walijisema muslimuna wa nahnu lahu muslimun, wote walijisalimisha, wote ni Waislamu. Lakini ile kazi ya kuifanya na kuitengeneza legacy ya Ibrahim ilikuwa ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye kabla hajaondoka ulimwenguni alihakikisha wathaniyin yameondoka katika Jaziratul Arab. Sema la yajtamiu dinani fi jaziratil Arab, hazikutani dini mbili katika Jaziratul Arab. Leo tuko katika kuieleza Tabuk.
Na Madina, karibu na Urdun, karibu na Jordan, kilo 600 wa shei kutoka Madina. Na kulikuwa kuna nani kule? Kuna watu waitwa Banu Ghassan. Banu Ghassan ni makabila ya Kiarabu ambao kwamba yalitanasar, walikuwa ni Manaswara na Kristo. Kuna huku north ambao pia walikuwa ni Manaswara kina Najran, na wote Mtume he reached them kuwapelekea message. Sasa muarikhina wakhtalifiana sana juu ya sababu ya vita hivi. Kwa nini Mtume alipigana? Wale Ghassan walijikusanya. Riwaya nyingine ni kwamba Ghassan walijikusanya wajapiga Mtume Muhammad. Riwaya nyingine ni Marum, ambao kwamba Marum wale Mtume aliwasapoti walipopigana na Mafursi. Kulikuwa na two superpowers katika jazira ulimwenguni, kulikuwa na Mafursi na Marum, na Fursi ndio ilikuwa kubwa sana. Walipopigana, Mtume akawasupport wao ni kidogo sana, watu hawajulikani katika tarehe, lakini wakasema Marum watawashinda Mafursi. Baada ya vita ikateremka aya Suratul Rum, Alif Lam Mim, ghulibatir Rum, itashindwa Marum watashindwa fi adna al-ardh, mpaka hizi zote ardhi za karibu. Wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna, baada ya kushindwa na wao watashinda. Wafilan ikawa Makureshi wao walisaidi na Persians kwa sababu wako karibu na wao, wale abudu moto, waabudu masanamu, na wao ni hivyo hivyo. Marum walikuwa waliingia Jaziratul Arab, waliingia Sham, wakafanya fiski kubwa sana, wakaingia Baitul Maqdis, wakaichoma, wakawashika Mayahudi, wakawaua watu wengi sana. Na hii tuliwahi kutangulia kusema hapa kwamba baada Mayahudi kumuua Zakaria na Yahya 700 years baada yake yakatokea haya. Kibati cha Mwenyezi Mungu hakina mtakaso, huwezi kujua lini Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna kitu kama damu. Damu ni korofi sana.
Angalia damu ya Hussein baada ya kuuawa, iangalie Banu Umayya ilivyomalizika, kwa sababu damu ni korofi sana, na mahali popote kumwagika damu huwa hakuna amani. Ndio Mayahudi mpaka leo wale watokao Russia, wale watokao Eastern Europe, kule wakiingia 24 hours hupewa pasipoti, lakini sasa hawakai. Siku zote Mayahudi ni kidogo sana, kwa sababu hawakai na hawazaani. Average ni mtu atapata watoto wawili mmoja, na hawakai kwa sababu wajua hapa mimi nikiondoka hawa wajukuu zangu watakuwa vipi? Watakuja kutindwa hawa. Ile hofu imewaingia na itakuwa hivyo hivyo. Hii genocide ambayo kwamba waifanya, wajua siku moja history will repeat itself. Itakuja wakati nao watatindwa. Sasa ile kwa sababu ya hilo Mwenyezi Mungu akaja akawasaliti Marum kuingia Sham, kushika mpaka Baitul Maqdis na kuwatukua Mayahudi walikuwa pale, akawafanya watumwa na nini, na kiongozi wao ilikuwa ni Heracles. Alikuwa ana busara kiasi fulani, kwa sababu Heracles alipojiona wao wameshika senta yao ilikuwa ni Istanbul na Bait al-Maqdis, na walikuwa hawana Ukristo, walikuwa the Romans walikuwa wakiabudu miungu Jupiter na Neptune na nini. Sasa katika wao akatoka mtu mmoja aitwa Constantine, akauleta Ukristo mpya, sio ule wa mwanzo. Wakao adopt katika ile serikali, ikaona kwamba lazima tutumie dini. Wakatumia dini. Walipotumia dini, ikawa sasa yaitwa the Roman Catholics. Center yao iko Rome. Rome has no affinity with Christianity. Hakuna sababu yoyote iwe ni Roman Catholic, kwa sababu hakuna Nabii Isa aliotoka kule, wala mtume yoyote aliotoka kule, wala wafuasi wa Nabii Isa walitoka kule. Ule ni utawala wao, ndio headquarter yao ya Maroma. Walikuwa ni pagans wale, wana dini. Akataka kufanya maslaha na Mfursi. Mfursi akamwambia la, hakuna maslaha, hizo ardhi zote ni zetu. Ikawa sasa Mfursi amedeclare war na Mrumi. Mtume Aliposikia vile, alipojua vile, Mwenyezi Mungu akateremsha aya Alif Lam Mim ghulibat Rum, watashindwa Marum, wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, baada ya kushindwa watashinda. Qur'ani yazungumza jambo ambalo kwamba haliko, jambo ambalo kwamba litakuja, na Waislamu wote wakakubali kabisa. Wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Hata Sayyidina Abubakar akafanya betting, wakati huo alikuwa betting haijakatazwa. Sasa yakatokea yaliyotokea. Umuhimu ni kwamba tuko kwenye the Roman Catholics, wakashika zile Jaziratul Arab kutoka siku hizo, Mafusi wakamalizika, wakamalizwa. Sasa ikawa kuna Roman Catholic Byzantine Empire. Mtume ametoka Hunain, tumeeleza vita vya Hunain na Taif, akapata ghanima nyingi sana. Kisha baada ya Hunain kwa mwaka mmoja miwili, Mtume akafanya hivi, akaenda akaunda jeshi ya kwenda Ghazwat Tabuk, kwenda Tabuk. Tabuk ni mbali. Kisha ilikuwa safari yenyewe ya taabu kweli kweli, ikiitwa jeshi la usra, jeshi la taabu. Mtume katika kila vita hutangaza, hatangazi. Naona mtasikia kwenye Fathi Maka hapa jana, alipokuwa akoka Maka alifita, hakuambia watu wote, hata watu wa ndani wale hakuambia. Mpaka sasa karibu na kuondoka, yakatokea yaliyotokea. Kuna mtu akasikia habari katika political insiders kwamba sisi tumeenda Fathi Maka. Hatib akaandika barua. Alipoandika barua, Mwenyezi Mungu akateremsha aya, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwakum, msiwafanye maadui zangu ni rafiki zenu. Akasema mfuateni, kuna mwanamke amekuja ametukua barua. Yule mwanamke Mtume alimjuaje? Mwenyezi Mungu alimjuza. Wale walipokwenda wakaitukua ile barua kama tulivyoelezwa jana hapa, wakaona lazima yule hataki, akakubali, akaitoa ile barua. Alipoitoa ile barua wakamuata. Zubair akamwambia Sayyidina Ali, mbona tumwata huyu mwanamke tumtukue na yeye mwenye hii barua? Akamwambia la, Mtume anatuambia tuje na hii barua tu. Vile alivyosema Mtume, huyu mwanamke hajui ametukua nini, haijui ile message. Mtume ashajua kwamba huyu haijui message. Kama punda ambebeshwa mzigo, kamathali lhimari yahmilu asfara, yule punda akibebeshwa mzigo huwa haujui ule mzigo ni nini, na huyu ni hivi hivi. Sasa ikenda ile safari ya Fathi Makka ambayo kwamba mtaelezwa hapa, na vita vyote Badri vile vile tumeelezwa Badri hapa.
Uhud ilikuwa ni vile vile, Hunain ni vile vile. Hawaelezi Mtume pap, kwa sababu ataka iwe kitu ni fajia. Ukitangaza wamuambia yule unayepigana naye na yeye ajiandae. Mtume ataka kuwavamia ghafla. Akiwavamia ghafla huwa hakuna cha vita, au amevamiwa yeye ghafla, na akitoka pia hatangazi twendeni sasa hivi. Alipotoka hijra kwenda kugura Madina ni hivi, yeye alikwenda hivi kubadili ili asijulikane amepita njia gani. Lakini hapa wakati wa Hunain, wakati wa Tabuk, alitangaza haswa sisi twenda Tabuk, na watu wakawa wengi sana kwa sababu ni mbali. Kisha ilikuwa ni wakati wa joto, ilikuwa mwezi wa Rajab, na Rajab ile iliteremkia kwenye August, joto kali sana, watu wakawa watakana chakula cha watu 30,000, wengine na 50,000. How can you feed those people? Kisha ilitokea mwezi ambao kwamba mavuno tayari karibu, na mavuno ndio chakula chao. Uambie watu wateni mashamba, twendeni. Ni watu hawafanyi makazi, ingawa ukajua wewe utapata mshahara kisha utapanga ile. Watu wa sasa, ulimwengu wa sasa inakuwa tofauti. Watu walikuwa wakitegemea mavuno, yale mavuno huyajui utapata vipi, kisha yale mavuno iwe ndio chakula chako cha mwaka mzima. Ikawa ni ngumu sana. Na vita hivi vyote ilikuwa si vile vita ndio shida. Shida ni ile preparation, shida ni ile kujitolea kabla haijatokea shida. Na Mtume kabla hajatoka aliitisha mchango, aliitisha mchango watu watoe, kwa sababu tuna mbali, safari ya mbali, we need a lot of money. Tunataka farasi wengi. Wale farasi wenyewe walikuwa ni 10,000. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwata Sayyidina Ali Madina, lazima apate able person kaa pale, kwa sababu weza kutokea jambo lolote. Kwa sababu Madina kuna munafikina. Munafikina hawakutoka, sema tutatoka vipi jamani? Hakuna vita namna hii. Tunataka ndio wakati wa mavuno yetu, wasitoke. Akampa raya Zubair. Zubair ndo akawa leader, na akampa Usaid bin Hudhair, akampa uongozi.
Wakati aliotoa mali mengi sana, hakuna mtu, hakuna wakati manake mwenye Mtume asema atowe mtu ainunue, inna Allah ashtara minal mu'minina, aiuza pepo yake. Sayyidina Uthman aliposikia vile akatoa 10,000 dinar, akatoa ngamia 100 na farasi 100 na chakula. Mtume alipoangalia pale mtu kutoa ngamia 100, mara ya kwanza akatoa 100, mara ya pili akatoa 100, mara ya tatu, si kitu cha rahisi. Anunua pepo. Mtu kama huyo awe atakosea kidogo au itakuwa kidogo, itakuwa jambo lolote, basi utamfikisha Allahu Akbar. Mtume alisema nini? Alisema ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm, hatodhurika Sayyidina Uthman kwa hili alilofanya sasa. Hii ni clean bill of health kabisa, uzi mwango mwa mpaka peponi. Ma dharra Uthman, hadhuriki Sayyidina Uthman. Akaja Aba Talha na mali kathiri, akaja na Abbas ammi yake kaleta mali mengi. Akaja Sayyidina Umar akasema mimi namngojea Abubakar atoe, ni nini nitoe zaidi ya Abubakar. Akatoa mali ya Abubakar mengi. Sayyidina Umar akaenda akaleta zaidi ya Sayyidina Abubakar mara mbili au mara tatu. Kisha Mtume akamgeukia Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar, umebakisha ngapi? Ambia Rasulullah, nazo kama hizi kama hizi. Alipoleta Abubakar akamuita akamwambia, umebakisha ngapi? Akasema nimebakisha Mungu na mtume wake nyumbani kwangu, sina chochote, ni hiki tu. Sayyidina Umar akasema basi wala sitoweza kumshinda Abubakar. Watu walitoa pesa nyingi sana, wakatoka. Na kabla ya kwenda Tabuk, Mtume alituma saria katika vitongoji miji ya Diani kwenda kuvunja wathani masanamu. Kulikuwa na makabila yakiabudu masanamu na nini. Sasa wanazuoni wanasema Mtume aliabuda masanamu katika mwaka wa 9. Leo katika Jazira al-Arab yajengwa mahekalu, yajengwa mahekalu kwa masanamu, ambapo Mtume aliavunda, sisi twayajenga ili tuwafurahishe wazungu na wasiokuwa wao, tuonekane kwamba ni watu tolerant, tusionekane watu wapumbavu. Uislamu haiwavundii ikiwa watu wako kwenye nchi yao kama Mughal Empire. Abbasiyina walipoingia pande za Hindi kule hawakuwavundia, mwambia fanyeni ibada zenu Mahekalu yenu basi, na sio nje. Lakini msikubalie kujenga hapa yatokeayo sasa Khalij, kulikuwa hakuna mahekalu, watu wamekuja kufanya makazi na manini, sasa wajenga mahekalu. Mayahudi wameingia wajenga sinagogi. Na Jazira al-Arab hakuna mambo yale, Mtume amekataza kabisa. Kama yangekuwako kutoka mwanzo, wanazuoni wasema ikiwa kutoka mwanzo basi wataruhusiwa kuabudu kule ndani yao, wasitoke nje ku advertise. Huku huenda na marais haswa na wafalume huenda kwenye mahekalu. Sasa ile kwenda amini taban, lakini picture inayotoka ni nini? Wewe unaorepresent Uislamu ni nini? Ndio makosa hapo. Lakini watu wenyewe wendao, mmoja anamuuliza, anaambia kwani wewe walioendao au marais na hata kufunga wafunga? Hawana Uislamu, ni picha tu, mkono watu wa mahagani na wamvaa nini. Basi hakuna Uislamu wa haja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kule, safari ikawa mzito sana, wakapita mahali kiu kweli kweli. Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar wakamwendea Mtume, asema hali mbaya ya Rasulullah. Watu wakaenda kutinda ngamia zao, ili ndani ya ngamia kutapata maji, manake ngamia ana bagi ya kustoa maji, basi wanywe maji yale. Ni hali ilivyokuwa. Tuombee Mungu bwana. Mtume alikuwa miujiza huwa hataki kufanya mpaka awe imesongeka kabisa, ataka watu waipate ile dini kwa kweli kweli. Alikuja Fatima mtoto wake ametumwa na mumewe Sayyidina Ali, ameingia nyumbani, watoto walia, hakuna chakula. Fatima ameweka maji ya moto, akaambia ya nini? Ambia ngaa waone kuna chakula napika. Ambia toka nenda kwa Rasulullah. Akatoka Fatima kwenda kwa Rasulullah na mijibuzi imekuja ghanima nini nini vyakula. Mtume alisikitika sana akimwona Fatima akimuinukia na akimbusu. Fatima bid'atu minni man adhaha faqad adhani. Ashamfahamu huyu amekuja saa kama hizi, lazima ana shida. Akamwambia Fatima, mimi nitakupa vitu vitano ambao ni bora, khairu min ad-dunya wa ma fiha. Akamwambia nipa ya Rasulullah. Akamwambia nenda wewe na mumeo mseme ya awwal al-awwalin, ya kwanza. Akawapa dua waseme wamuombe Mungu, ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin, ya pili, wa ya dha al-quwwati al-matin, ya tatu, wa ya rahim al-masakin, ya nne, irhamna wal muslimin. Yule akatoka amefurahi kabisa, hakumpa chochote, lakini ile dua Ametoka akifika, Sayyidina Ali angojea kaunta tu ya chakula. Akamwambia, bwana, tumepewa mambo makubwa zaidi, tumepewa vitu vitamu. Na yeye akafurahi zaidi, yakini iko juu sana. Mtume alijenga yakini, kama angeliwapa vitu kisha akawaambia someni na dua hili, hawangekuwa na imani kali. Aliwapa na wakaamini, manake Mungu hajaribiwi. Waliamini, walipoamini mambo yabadilika pale pale, tarfata aini. Sasa Mtume hutaka kuonesha ile shida ikitokea, wakimlekea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akaja pale, ndio huamini. Sasa na hapa Mtume amewawata mpaka watinda ngamia kunywa maji, na yeye pia kwenye hali kama hiyo hiyo. Sayyidina Abubakar akamwambia Mtume, bwana, haiwezekani bwana, sasa hii too much. Sasa Mtume aliinua mikono tu. Alipoinua mikono akiomba mvua, kabla haijateremka mikono, mvua imeenea, kumeshika kiwingu, kimeteremka mvua nyingi, wameteka maji na kila kitu. Wakatoka wakenda safari ndefu, kilomita 600, hamwendi kwa ndege, mwendo kwa farasi na mangamia. Watu wengine ndo kwa miguu, watu 30,000 40,000 ni kidogo, wote wataka na kula. Tokea mahali wakaona chemchem maji, kenda maji kidogo, akamwambia Rasulullah, maji hapa ni kidogo. Akaenda Mtume akatawadha, akitia mkono tu, yateremka chemchem. Tabuk, safari ya Tabuk imeenea mafundisho, imeenea testi mbalimbali. Ukisoma katika kutubu alhadithi na kutubu sira, utaona namna gani mambo waliopata maswahaba. Ilikuwa si kwa sababu ya vita, ile masala kuwa na Mtume na ile testi walioipata, wakafika mpaka Tabuk. Hakukupiganwa, waliketi siku 19, wale wakasalimu amri, wakatoa jizya, wakaja na mali mengi sana. Sasa hizi aya twaelezwa namna gani Mtume walikuwa vipi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Mungu azungumza na watu walioamini, waliokalifishwa, hazungumzi na watu wengine. Watu wengine si kazi yao, ni wale walioamini. Kwa sababu umeamini kwa khiari yako wewe, ukuchukua gamba la koo kuambiwa amini. Maadamu umeamini, sasa Mungu akuambia wewe, na ikiwa hutaki ni wewe hutaki. Ukiwa mgonjwa wewe umejiamini wewe ni mgonjwa, umekwenda kwa tabibu ambaye tabibu wamwamini akupe dawa, kisha ukatai kuila ile dawa, atakulazimisha kula dawa.
Mwenyezi Mungu akwambia wewe fanya, ukitofanya utakuwa hujaingia katika ile daraja ya watu wake awalokalifisha. Akikwambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, nimewafaradhia nyinyi, imekuja kwa majuhuli, kutiba, imefaradhiwa. Hakuambia katabtu, nimeandika, ni kutiba alaykumus siyam, kutiba alaykumul qisas. Hakuambia watu wote. Watu wengine hawezi kufunga, wakikuona atakwambia pole, hawana shida, kwa sababu hawajui. Na Mwenyezi Mungu akisema kitu kwenye saumu ukasema hizi saumu bwana yapoza maradhi, itakuwa ni fikra yako wewe, sio Mungu alivyosema. Kwa sababu Mungu kama anasema kwamba hili ni dawa, angalisema ni dawa, lakini anasema kwamba waman kana minkum maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhra, uko wewe ni mgonjwa au uko safarini, kula utalipa baadaye. Sasa wewe uje ukasema utoe ushuhuda kwamba saumu ni dawa. Mtume hajasema, Mwenyezi Mungu hajasema ni dawa. Inaweza kuwa dawa kwa maradhi fulani, inaweza kuwa dawa kwa mtu fulani, lakini sio watu wote. Ndio Mungu akasema man kana minkum maridan ala safarin faiddatun min ayamin ukhra. Sisi twafunga kwa sababu Mungu ametuambia tufunge. Kwisha maneno, kutiba alaykum siyam. Hakuna jambo lolote maadamu Mungu amesema tufanye, tutafanya. Usitie ila yako. Mungu asema tusile nyama ya nguruwe, usije ukatuambia oh, bwana, nyama ya nguruwe ina bakteria nyingi, ina hivi, ukila utapata hivi. Hayo ni yako wewe. Wewe huli nyama ya nguruwe kwa sababu Mungu akwambia ni haramu, basi. Mwenyezi Mungu anamwambia ya ayyuhalladhina amanu malakum, munani nyinyi, mbona mko namna hii? Sivyo tabia ya mu'min. Mu'min siku zote hakubali kuonewa. Mu'min hakubali unyonge, yuko tayari saa zote. Ni kama simba liko kwenye kuwinda, anytime yuko tayari. Malakum idha qila lakum, mkiambiwa infiru, hakuna masala ya kuogopa, si tabia ya mumin. Msiwe namna hivyo. Mkiambiwa tokeni kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, nyinyi ithaqaltum ila al-ardi. Hapa muona ugumu kwenye ardhi, ona atakuwaje? Waka watu, kuna wengine ni munafikina, Munafikina kwenye shida, munafikina kwenye swala tupata shida, au swala alfajiri kabisa. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wala hamtaji sana Mwenyezi Mungu. Lakini nyinyi ni tofauti. Ithaqaltum, muone ugumu sana kutoka kwenye vita. Mmeambiwa kwenda Tabuk, muona tabu. Aradhitum bil hayati dunya, nyinyi maradhi mambo ya kilimwengu, mwaisawazisha ulimwengu na akhira. Hapa nyinyi mwaishi temporary, hapa mwaishi hujui kwamba wewe utaendelea na maisha haya kinamna gani. Waona leo una kazi mzuri, una guarantee gani pengine utakuwa baada ya mwezi utafutwa? Wewe tembea, una hakika gani kama wewe ni mgonjwa mara papo asikia kesho una kensa wewe? Una guarantee gani katika ulimwengu huu? Huna guarantee yoyote. Huu si ulimwengu ambao kwamba waweza kujigamba. Wewe leo ni rais, kesho utakuwa barabarani wampigia wamuinulia mkono mtu mwingine, rais mwingine. Wewe ulikuwa ni tiger, kisha utakuwa paper tiger. Papa mambo yameweza kubadilika. Una guarantee gani? Destiny huikontroli wewe. Yaitwa dunia, manake ni duni, kisha ni ya ni jaa ambalo kwamba watu hutupa taka, ndio ulimwengu. Ndio Habib Abdullah bin Al-Haddad sema dunia dania hawaditha kathira, hadithi zake ni nyingi, wa muda gasira, na muda wake ni mfupi, wa aishatuha hakira, na maisha yenyewe ni maovu kabisa, kama kile kitambaa kilichoingia damu ya hedhi uiweke puani vipi? Ndio ulimwengu. Wala yahris siwa ama basira, haipiganii makamama mtu ulimwengu isipokuwa yule tongo ambao kwamba haoni. Ndio Mwenyezi Mungu akaja awambia, ma lakum idha qila lakum infiru fil ardi thaqaltum araditum bil hayati dunya, nyinyi mwaradhi maisha ya ulimwenguni, si maisha haya. Hatuna guarantee ya kitu chochote. Ukijiangalia wewe mwenyewe pale ulipotoka mpaka leo, hujui kesho kutakuwa vipi, hujui nchi yetu hii itakuwa vipi, hujui nyumbani kwako kutakuwa vipi baada ya mwaka au miezi. Kwa hivyo si kitu cha kutegemewa. Tusitegemee ulimwengu, mtegemee mwenye aliotua ulimwengu, mtegemee Mwenyezi Mungu.
Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil, hakika starehe za ulimwenguni ukizingamanisha na akhira ni chache sana. Sasa tutakoma hapa, tutasoma aya pili, ila tanfiru yu'adhibkum adhaban aliman. Mkikalia nyuma, basi Mwenyezi Mungu atawapa adhabu nyumu. Wayastabdil qauman ghairakum, atabadilisha wengine waje wautetee Uislamu. Msioni nyinyi ni kwamba hamubadili, Mwenyezi Mungu hawezi kuwabadilisha. Mwenyezi Mungu papa aleta watu wengine tu wakawabeza, wayastabdil qauman ghairakum thumma la yakunu amthalakum, wasiwe kama nyinyi. Watu wajiona kwa nini? Una nini wewe? Mungu amekupa kila kitu, kisha usimshukuru Mwenyezi Mungu. Allahu wa rasuluhu alam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Katika darasa jana kueleza Fathi Makka, tulieleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alipokuwa yapanga kutoka, Hatib akaandika barua kuwapelekea watu wa Maka kuwajulisha kuwa yeye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaja na jeshi na wasiresist, wasifanye ushindani wowote kwa sababu nguvu ni kubwa na jeshi ni kubwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjulisha mtume wake, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamtuma Sayyidina Ali ibn Abi Talib na Zubair kwenda kuichukua barua kama hiyo. Barua ikapatikana, akapelekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaisoma mbele ya masahaba, akamuuliza Hatib kwa nini amefanya kitendo kama kile. Hatib akajieleza kuwa kuna jamaa zake kule, alikuwa anataka kuwajulisha peke yake, bado yeye ana imani ya muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Umar akasema huyu ni mnafiki, tumuue. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, huyu ni miongoni mwa walioshuhudia Badri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaambia watu walioshuhudia Badri kuwa i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, fanyeni mtakalolifanya, yeye Mwenyezi Mungu ashawasamehe. Baada ya kisa kama hicho, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa ni mwenye kutoka sasa kupanga jeshi ili kuelekea Maka. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakutaka kuwajulisha Makureish kuwa yeye watoka. Kwa hivyo ilikuwa ni siri kubwa sana, na akahakikisha kuwa hii siri isitoke. Akamwambia Sayyidina Umar yeye awe ya patrol zile pambizo za Madina kuangalia kama kuna watu wote waja kufanya waja kuchukua habari ama nini. Kisha Akalitayarisha lile jeshi, na jeshi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam lilikuwa ni la watu 10,000. Makabila madogo madogo ambayo yalikuwa yako pale Madina yakaja yakaunga yakaingia katika jeshi la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na jambo la kwanza alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kudivert ile njia ambayo angetumia. Hakutumia ile njia ya kawaida, akatumia njia ambayo yaelekea kwa Banu Hawazin ambao ni kabila liko nje ya Maka, na wale wakaona kuwa sisi ndio tutakuja kubwa vita. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoka na jeshi kuelekea mpaka huko, na alipofika karibu na mji kama ule akaliondoa jeshi kulielekeza Maka, ili habari zionekaniwe kuwa yuenda kupigana na Hawazin, lakini lengo ni kwenda Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jeshi kama hili akaweka viongozi, akamweka Khalid ibn Walid, akamweka Zubair ibn Awam, akamweka Abu Ubaida al-Jarrah kama viongozi wa jeshi kama hili, na bendera akampatia Saad ibn Ubada kuwashike bendera, na yeye ndo atakuwa yuko katikati ya lile jeshi. Kina Khalid ibn al-Walid akapatiwa upande wa kulia, kina Abu Ubaida akapatiwa upande wa kushoto, na Zubair akawa yuko upande wa kushoto pia, na yeye Saad akawa ndio yuko katikati ya jeshi na bendera Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika watu ambao walikuwa wako Makka ambao hawakudhihirisha Uislamu wao ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Abbas. Al-Abbas alikuwa ni Muislamu, lakini hakuidhihirisha Uislamu wake kwa sababu Mtume alikuwa akimtumia kupata information za watu wa Makka. Na yeye Al-Abbas akawa ndo mtu wa mwisho kama muhajirin, mtu wa mwisho kugura kutoka Makka kwenda Madina, na yeye ndo akawa ni mtu wa mwisho kupata daraja hiyo ya muhajirin. Na Al-Abbas alipotoka Makka kaenda kukutana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kapata habari kuwa watu wenda Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Al-Abbas aende akazungumze na Abu Sufyan, amwambie Abu Sufyan kuwa sisi twaja, na amjulishe kuwa asalimishe Makka kwa amani, kwa sababu tukumbuke kuwa katika wale maswanadid wa Kikureish aliobakia ni Abu Sufyan. Kina Abu Jahal washauawa katika Badri na mfano wao, kina Umayya, kina Shaiba washauawa. Sasa de facto leader wa Makka ni Abu Sufyan, ndio kiongozi ambaye yuheshimika na yukubalika Makka. Al-Abbas akawa ni mwenye ampelekee salamu hizo Abu Sufyan. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa yukaribia Makka, akakita kambi kama 8 kilometers from Makka, akawaamrisha masahaba usiku wawashe moto, kila mtu awashe moto. Sasa kila sahaba akawa yuwasha moto, watu 10,000, ukawa ni moto mkubwa sana. Abu Sufyan akaanza kujiuliza, nani wale? Wale ni Banu Hawazin ama ni kabila gani? Al-Abbas huko akamwambia wale ni watu wa Madina, kina Muhammad wale. Mbona watu wengi vile? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia usalimishe, jisalimishe wewe na uisalimishe Makka. Abu Sufyan akasema wacha mimi niende kazungumze na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu hivi vita. Al-Abbas akamchukua Abu Sufyan akawa amepanda katika mbagao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda naye mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidna Umar alipomuona Abu Sufyan Akamwambia Al-Abbas, niachie mimi nimalizane naye leo sahi sahi hapa, haina haja tafi kwa Mtume. Al-Abbas akamwambia huyu katika himaya yangu, kwa hivyo mwache. Akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan akajisalimisha na akasilimu. Aliposlimu akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abbas akaambiwa na Mtume kwa huyu kaa naye, hakikisha kuwa uko naye bega kwa bega. Sisi kesho tukiingia Maka, mkae mahali hivi alione lile jeshi linapoingia. Kawa asubuhi kumepambauka na Waislamu wako tayari kuingia Maka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri zake, akatoa rule zake, akasema kuwa hakuna ruhusa kumwaga damu, hakuna ruhusa kabisa kumwaga damu. Lakini akatoa list ya watu 10 ambao hawa hata kama watashika Al-Kaaba wauawe, kina Ikrima ibn Abu Jahal na mfano wao. Akatoa list ya watu 10, 6 wanaume na 4 wanawake. Hawa walikuwa wakimtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, walikuwa wakionea Waislamu. Mtume akapeana list kama hiyo. Jeshi likawa liko tayari laingia. Al-Abbas amesimama mahali na yuko na Abu Sufyan. Kawa lile jeshi laingia, kina Khalid ibn Walid wako kwa upande wa juu waingia, kina Zubair waingia kwa upande wa chini, kina Saad ibn Ubada wako, ikawa laingia. Abu Sufyan akaona umma wa watu waingia katika Makka. Akamgeukia Abbas akamwambia, umekuwa mkubwa ufalme wa mtoto wa ndugu yako, anza kuslimu, one day ago you are slim. Al-Abbas akamwambia Abu Sufyan, huu si ufalme, huu ni utume, hii ni risala, si ufalume huu. Basi Abu Sufyan akanyamaza kimya. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuingia Makka huku amempandisha Usama ibn Zaid katika mbaga wake, yuingia. Mara Saad ibn Ubada akaanza kusema, al-yawmu yawmul malhama, leo ni siku ya revenge, leo Makureshi watatujua sisi nkina nani. Hizi salamu zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Saad amesema kuwa leo ni siku ya revenge, yaumul malhama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasika sana, akasema al-yawmu yawmul marhama, leo ni siku ya kuhurumiana, ni siku ya sikitiko. Akaitukua ile bendera aliyokuwa amempatia Saad akampatia mtoto wake Qais, kuonesha namna kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kama hakupenda kile kitendo, lakini bado alitaka ile bendera iwe miongoni mwa Waansar, kwa sababu Saad alikuwa ni Muansar. Akaichukua ile bendera akampatia mtoto wake, wakaingia. Ikawa hakuna fujo lolote isipokuwa upande wa Khalid ibn al-Walid, kina Ikrima ibn Abi Jahl kule wakafanya resistance, wakaanza kupigana kule. Khalid ibn Walid akapambana nao, wakauliwa Makureshi takriban 12 na Waislamu wakauliwa takriban watu wawili. Hiyo ndio incident pekee yake ilitokea ya kupiganwa katika Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia, na kabla yake Al-Abbas alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Abu Sufyan yuwapenda fakhri na wapenda ukubwa, kwa hivyo mjalie kitu chochote ili na yeye pia aone yuko part of hii fathi, ule ukubwa wake bado auone kwa vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin, wa man aghlaqa babahu fa huwa amin, wa man dakhala albayta fa huwa amin. Yoyote atakayeingia nyumba ya Abu Sufyan atakuwa na amani, na yoyote atakayefunga mlango wa nyumba yake akakaa ndani atakuwa na amani, na yoyote atakayekuwa katika Baitul Haram, katika Al-Kaaba, atakuwa yuko na amani. Lilimfurahisha sana Abu Sufyan.
Yeye akatoka mbio akawaambia Makureshi, Muhammad yuaja na jeshi lake, lakini man dakhala baita Abi Sufyan fa huwa amin, atakayekuja kuingia katika nyumba yangu atakuwa na amani. Wa man aghlaqa babahu fa huwa amin, atakayekaa nyumbani kwake yuko na amani. Wa man dakhala albayta fa huwa amin, atakayekuwa kwenye Alkaaba yuko amani. Akitahamaki kila mtu anaingia nyumbani kwake, hakuna mtu alikuja kwake. Kwa sababu kuna haja gani kwenda kwa Abu Sufyan na ilhali ukikaa kwako una amani? Watu wote wakakaa nyumbani kwao. Lakini sasa alikuwa anataka fakhri, na fakhri akawa ameipata kwa maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia pale Maka akatufu, na akitufu huku masanamu yako vile vile, huku asema qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Kapiga tawafu zake, kisha akawa yataka kuingia katika Al-Kaaba kuswali. Alipofika kwenye Al-Kaaba akaona kumefungwa pale, akauliza ufunguo kwa nani? Akaambiwa uko katika kwa Uthman ibn Talha. Akamtuma Sayyidina Ali akauchukua ufunguo. Alipokwenda Sayyidina Ali, Uthman akasita sita kupeana ule ufunguo. Sayyidina Ali akauchukua, akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafungua Al-Kaaba, akaingia ndani akaswali. Alipomaliza kuswali ule ufunguo akamwita tena Uthman ibn Talha, bwana yeye, ufunguo wako huu hapa, utukue, na ufunguo huu utakuwa na nyinyi ila yaumil qiyama, na hakuna mtu atakayekupokonya ufunguo kama huu isipokuwa ni mtu dhalim. Na mpaka leo ufunguo huu wa Al-Kaaba uko katika family ya Uthman ibn Talha. Waenda kuanzia 1400 years ago ufunguo umetoka kwa Uthman ibn Talha ukaenda ukaenda, lakini uko within ile family yao na nasaba yao yajulikaniwa. Lakini nasaba masharifu yasemekana hakuna, sijui nini nini, la ajabu hiyo. Nasaba Uthman ibn Talha yajulikaniwa, lakini huku ambiwa hakuna nasaba mtume, hakuna hivi, sijui wamekatika, sijui hivi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaurudisha ufunguo kwa Uthman ibn Talha, akamwambia Bilal, panda juu uadhini. Bilal ibn Rabah akapanda juu akaadhini. Kuna bwana mmoja alikuwa amekaa na Abu Sufyan pale, akamwambia Al-Harith, akamwambia afadhali babangu amekufa kuliko kumwona kunguru huyu adhini, yuatoa sauti mbaya. Abu Sufyan yuko naye, lakini Abu Sufyan kimya, akanyamaza, akaogopa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita akamwambia yule Harith, wewe umesema amri kadhaa kadhaa kadhaa, na hii sauti ni sauti ambayo mimi naipenda, na wewe Abu Sufyan umenyamaza, na lao ungesema kitu Mwenyezi Mungu angenijulisha. Jamaa akafedheheka akanyamaza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akaenda katika Jabal Safa, akapanda katika jabali, akauliza, je, muonaje leo nitawafanya nini? Mna dhana gani juu yangu mimi? Muona mimi leo nitawafanya nini? Makureishi wakasema, wakamwambia Mtume, akhun karim wa ibni akhin karim, wewe ni ndugu mtukufu na mtoto wa ndugu mtukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, mko huru nyinyi, you are free. Mtu ambaye ametolewa Maka kiudhalilifu, kiunyonge, bila kitu, mali yake yote ameata Maka, wametolewa kwa madhila kiasi cha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alipokuwa yuagura Maka, wewe ni mji ninaupenda mimi, na lau si watu wangu kunitoa nisingetoka mimi. Alitolewa kwa udhalilifu, lakini alipokuja na izza na nguvu hakuwadhalilisha wale watu wake. Alikuwa na uwezo awafunge wote, awapige, awaue, lakini akamwambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mko huru.
Ikawa ni sababu ya watu wengi kusilimu kwa sababu ya rahma ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu ambao waliokuwa na majonzi ni Maansar, na ikapita katika fikra yao kuwa Muhammad sasa ashafika kwao, asharudi kwao. Wakasema Muhammad amefika mjini kwao na ashaona jamaa zao, ameona sikitiko kwa wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjulisha habari hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia almahya mahyakum wal mamatu mamatu, uhai wangu ni kwenu nyinyi na kufa kwangu ni kufa kwenu nyinyi. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maadamu nyinyi mimi niko hai na mmenipokea, uhai wangu utakuwa ni kwenu watu wa Madina, na nikifa pia nitakufa huko huko kwenu watu wa Madina. Kwa ufupi, hii ndio mukhtasar ya Fathi Makkah. Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakaanza kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakaa wapi? Kila mtu amwalika kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akawaambia, nitengezeeni khema Hajuni kwa Nana Khadija, pale alipozikwa Nana Khadija, nitengezeeni khema pale. Akaishi pale Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban siku 3, kisha akakaa Makka kueneza Uislamu takriban siku 19. Akakaa Makka pale kueneza Uislamu, masanamu yakavundwa yote, ikawa Makka sahihi imepata fathi, imekuwa mpya, hakuna tena ushirikina, ushirikina umeondolewa, masanamu yamevunjwa, Waislamu wako pale, waswali, watufu. Huu ni ufupi wa Fathi Makka. Inshallah Mwenyezi Mungu atupatie baraka zao na aiftahi Masjid al-Aqsa ambayo sasa hivi katika mikono ya Israeli, awapatie nusra ndugu zetu wa Palestina na ndugu zetu wa Gaza, waikomboe Masjid al-Aqsa.
Amin.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
Amin.
Naam.
Wale watu waliokataa kwenda kupigana.